Na hali ya huzuni na hofu imetanda eneo la Narok Kaskazini baada ya familia moja kupata mwili wa mwana wao aliyepotea siku moja iliyopita ukiwa kidimbwini. Mwili wa kijana huyo mwenye umri wa miaka 13 ulipatikana kutoka eneo la mkasa wa Msamaria Mwema na Msamaria Mwema. Kisa hiki sasa kimeshinikiza wito kwa wazazi kuwa waangalifu wakati huu watoto wengi wako nyumbani. Mwili wa kijana huyo umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Narok, huku maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi.
Alikuwa anatafutwa na mama yake. Sasa ndio leo asubuhi Pastor Dan akaniita tukuje tumtafute. Tukamtafuta kwa hizo mashimo za huko juu tukamkosa. Ndio tukapatana na wenye pia wengine walikuwa wanamtafuta, akatuambia wameona nguo zake. Sasa ndio nikaambiwa, juu nilikuwa najua kuogelea, nikaambiwa niingie ndani. Vile niliingia nikaogelea, nikaogelea, nikazama, nikamkanyanga. Ndio nikatoka nje, nikaenda kuita rafiki yangu, ndio tukakuja tukachuna miti tukamtoa.
Na tunaomba sana wazazi wajaribu kuwajibika, kuwazuia watoto nyumbani na hata kuwapatia kazi pale nyumbani ili watoto waache kutembea msituni peke yao na kuogelea na kufanya mambo mengine. Tunatuma pole sana kwa wazazi ambao wamepotesha mtoto huyu mdogo hivi. Ni kijana mchanga sana, form 1, na ni uchungu kweli kupotesha mtoto kama huyu.